Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Info? Uhali gani? Unaendeleaje? Umeamkaje na siku ya leo unaionaje? E bwana, leo nakusogezea updates na si nyingine ni kuhusiana na sports, na leo tutakwenda kuangazia orodha ya wachezaji watano kutoka katika ligi ya NBC au unaweza sema ligi kuu wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi kwa mwezi bwana. Na hebu nikukumbushe tu kwa kitu kimoja, kama ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli hii, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Hapa utakuwa unakwenda kupata updates zote za entertainment pamoja na sports na mastori makali kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Hasa zaidi ni kwenye upande wa usajili, dirisha kubwa ambapo tunafahamu timu zimekwisha kuanza kusajili, kilichosalia ni kutambulishwa. Sasa wewe ukibonyeza alama ya kengele hapo, utakwenda kupata taarifa kwa wakati. Na tuendelee na mastori yetu kama hapo awali nilivyokuambia na kusogezea orodha ya wachezaji watano wanaolipwa mkwanja mrefu zaidi kwa mwezi katika ligi kuu ya Tanzania bwana, ambayo inafahamika kama ligi kuu ya NBC. Yes, kama nilivyokuambia wachezaji watano. Sasa mimi nitakwenda kuanzia mchezaji anayeshika nafasi ya tano mpaka anayeshika nafasi ya kwanza au anayeongoza kwa mshahara, nitamweka mwisho. Sasa tukianza na mchezaji namba 5, huyu anayetumikia klabu ya Azam FC na si mwingine ni Feitoto Faisal Abdalla Faisal Feitoto. Yeye pale Azam akiwa analipwa takriban dola 8,778, ambayo ni sawasawa na pesa taslim ya Tanzania milioni 23. So milioni 23 ndio Faisal anayoipokea katika klabu ya Azam, ambapo mpaka sasa akiwa ana mwaka mmoja toka amesajiliwa pale Azam FC anapokea shilingi milioni 23, na huyu ni mchezaji namba 5 anayeshikilia nafasi hiyo. Sasa namba 4 bwana si mwingine, huyu anahudumu katika klabu ya Young African au Yanga Sports Club, si mwingine ni Stephane Aziz Ki, yeye akiwa analipwa dola 10,000 ambayo ni sawasawa na pesa ya Kitanzania milioni 26 na laki 2. Sasa hiyo ni pesa anayolipwa Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa mkataba wake umekwisha na yupo mbioni kuongeza mkataba mwingine. So tutegemee kuona pia pesa yake ikaongezeka zaidi, maana ameonyesha kiwango kizuri na kwa sasa yuko kwenye mazungumzo na klabu ya Yanga, kama ataweza kuongezewa pesa anayohitaji ataendelea kusalia hapo. Na mchezaji anayeshikilia namba 3 si mwingine, huyu ni kutokea katika klabu ya Azam, anafahamika kwa jina la Alhamada, ambaye ni goalkeeper namba 1 wa klabu hiyo. Yeye pia analipwa dola 10,000 sawa na anayolipwa Aziz Ki pale Yanga, na ni sawasawa na milioni 26 na laki 2 ni pesa anayolipwa goalkeeper huyu namba 1 wa Azam FC. Lakini mchezaji namba 2 bwana, huyu ni kutokea Simba Sports Club, si mwingine ni Clatous Chota Chama, yeye akiwa analipwa mkwanja dola 11,000 sawa na pesa ya Kitanzania milioni 28 na laki 8 na elfu 20 bwana. Ni mkwanja unaovuta Clatous Chota Chama pale katika klabu ya Simba akiwa anahudumia. Pia mkataba wake umekwisha msimu huu, lakini pia inavyosemekana yuko mbioni kuongeza mkataba mwingine, lakini kwa sharti moja, anahitaji kuongezewa pesa ili aendelee kusalia katika klabu ya Simba, na kwa sasa hatujapata taarifa kamili, lakini inavyosemekana bado yuko kwenye mazungumzo ya awali na klabu hiyo ya Simba. Clatous Chota Chama msimu uliopita alikuwa anapokea dola 11,000 sawa na pesa ya Tanzania milioni 28 na laki 8 na elfu 20 katika msimu uliopita, na hiyo alikuwa anachukua kila mwezi. Lakini wengi mnatamani kujua mchezaji namba 1 ni nani na anaongoza kwa kiasi gani kwa mwezi. Endelea kusalia hapa hapa. Naam, ladies and gentlemen, mchezaji namba 1 anayeongoza kwa mkwanja mrefu lakini pia anatokea pale pale Simba. Wewe unadhani ni nani? Bwana si mwingine, huyu ni Luis Miquissone. Luis Miquissone analipwa dola 20,000 sawa na pesa ya Kitanzania Milioni 52,400,000. Hiyo ndio pesa ambayo Jose Luis Miquissone anaipokea, na anaipokea kwa masharti fulani hivi. Tunafahamu wote alikuwa akihudumu katika klabu huko nje Uarabuni, Al Ahly. Sasa Jose Luis Miquissone baada alisajiliwa Simba kwa sharti kwamba alipwe nusu mshahara aliyokuwa akilipwa kule. Tunafahamu Jose Luis Miquissone Al Ahly alikuwa akipokea milioni 90. Baada ya Simba kumtaka akaweza kuwapa masharti yao kutokana na kwamba kule alikuwa hapati nafasi, so akaona kuliko kukosa nafasi zaidi ni bora aje kwenye timu anayopata nafasi lakini apate chochote kitu, lakini akawa amewapa masharti ya kwamba alipwe nusu mshahara. Ndio maana ni mchezaji anayeongoza kwa ligi ya Tanzania kiujumla, mchezaji anayepokea dola 20,000, milioni 52 kwa mwezi. Just imagine Luis Miquissone. Je, unahisi ana deserve kupokea pesa hiyo kwa msimu uliokwisha na kiwango alichokionyesha? Ningependa kupata maoni yako kwenye comment hapo chini. Weka comment yako hapo chini. Je, unahisi ni mchezaji gani ambaye astahili kupokea kiasi hicho kwa mwezi na ni mchezaji gani anastahili kupewa dau kubwa kwa mwezi, kama ukifuatilia orodha niliyokusogezea hapo? Weka comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kuitazama chaneli hii, na kuhakikisha unabonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haukosi notification tu pale tunapoweka video mpya kwenye chaneli yetu. Weka comment yako hapo chini na usiache kusubscribe kwa taarifa zaidi.